Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tucta limeitaka serikali kusitisha makato ya asilimia 15 katika malipo ya mkopo wa elimu ya juu na kurudi kwa kiwango cha awali cha asilimia 8, la sivyo wataipeleka serikali mahakamani. Rais wa Tucta Tumaini Nyamhokya amesema baraza kuu la shirikisho hilo limesharidhia uamuzi huo na tayari suala hilo lipo kwa wanasheria.
Kwamba tumeandika hadi barua kwa waziri wa elimu, hatujaona utekelezaji wake. Tulichokiamua, kwa sababu tunatetea maslahi ya watumishi na serikali imeziba masikio kwenye hili. Tunajua wanahitaji fedha serikali, lakini si fedha ambazo tunakuwa tunaona sasa zinakwenda kuchukuliwa hata kwenye haki halisia ya mtu. Kwa tulichokiamua sisi ni kuliandaa hili swala na tunalipeleka mahakamani.
Aidha, Tucta imeitaka serikali kuhakikisha inapandisha mishahara ya watumishi wa umma kwa sababu haijafanya hivyo kwa muda mrefu. Amesema wafanyakazi wa umma wamekuwa wakiishi maisha magumu kwa sababu mishahara wanayolipwa hailingani na gharama za maisha. Alibainisha kuwa kutokana na kuporomoka kwa thamani ya shilingi, mishahara hiyo haikidhi tena wala kumudu mahitaji ya watumishi hao. Pia aliitaka serikali kulipa madeni sugu inayodaiwa na watumishi wake, hasa walimu, ili kuinua morali ya watumishi hao.
Tucta tunaitaka serikali katika bajeti yake ya mwaka 2017-2018 izingatie nyongeza ya mishahara kwa watumishi wake, ikizingatia kuwa tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani haijafanya nyongeza yoyote katika mishahara ya watumishi wake. Aidha, nyongeza ya kila mwaka ya mshahara imesitishwa na hivyo kuwafanya wafanyakazi wa nchi hii kuzidi kudhalilika kimaisha.